Tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Harryson Mwakyembe amefunguka juu ya kuhakikisha kwamba kwa sasa haki za wasanii wa filamu Mona Bana hazitachukuliwa poa tena watakapoingiza kazi zao sokoni, anahakikisha kwamba watapata pesa zao. At the same time there will be no more piracy. Mona Bana, ukitengeneza kazi yako ya sanaa utapata kile ambacho umedeserve, umeshanielewa? Lakini pia kutokana na kwamba kwa sasa kuna distribution program mpya, kuna style mpya ya usambazaji wa kazi za filamu inaitwa Barazani.
Yes. Mm. Yes.
Pia tulizungumza na Waziri Mwakyembe juu ya yeye analichukuliaje hili na amezungumza na sisi.
Mchakato unaendelea, umefikia hatua ya juu sana. Si ajabu baada ya Disemba tusiongee tena mambo ya haki za sijui watunga picha, wasanii wa filamu. Inawezekana sana. Kinachotakiwa tu ni wote, hebu muungeni mkono rais wenu na viongozi wenu tuweze kufikia mahali pazuri. Tusio watu wa kulalamika tu, kutunga ngoji. Lazima tuwe watu wa kutafuta solutions, kutafuta majawabu kwa mambo yanayotukabili.
Sawa, na kuna kampuni imeanzishwa inaitwa Barazani, Barazani ya wasanii, ambayo kazi yake ni kuuza na kusambaza kazi za filamu kupitia mtandao wa simu. I don't know kama utakuwa unaifahamu hiyo. Pengine tunataka tufahamu serikali inaunga mkono kiasi gani kwenye jitihada kama hizi za wasanii wenyewe wanapoamua kunyanyuka na kujiunga pamoja na kuanza kutengeneza soko lao.
Hatuwezi kukurupuka kama serikali kuunga mkono kitu ambacho bado vyombo vyetu kama bodi ya filamu havijachunguza kwa undani kama kweli tunafaidika, kama nako ndio tunaibiwa hivyo hivyo kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu mitandao hii inatawaliwa na watu wenye IT, wenye ubobezi mkubwa katika masuala hayo ya tehama. Sasa huwezi kujua na kuibia kiasi gani wewe unadhani unafaidika, kumbe unaibiwa. Kwa hiyo tusubiri kwanza serikali iangalie ni kwa kiasi gani vijana wetu wanafaidika. Kama wanafaidika, tutasema wote tujipange tuelekee huko. Lakini kama kuna wizi, basi bado tutajitahidi kujipanga upya tuweze kuangalia tufanye nini.